Karibu tena mtazamaji, tunaelekea Lamu ambapo ndo mada yetu siku ya leo. Wakazi wa Lamu ni kwamba kaunti ya Lamu imeshuhudia ongezeko la talaka kwa kiwango kikubwa miongoni mwa wanandoa, ambapo zaidi ya asilimia 60 ya ndoa zinazosajiliwa na afisi ya kadhi Lamu zinaishia kwa talaka.
Na imebainika kwamba kati ya ndoa 46 zilizosajiliwa mwaka jana katika afisi ya kadhi, ndoa nne pekee ndio zilizosalia, huku ndoa 42 zikivunjika na kuishia katika talaka.
Pindi unapo lakini usichokifahamu ni kwamba ndani ya majumba mengi ya wanandoa ipo migogoro inayoishia kuwa talaka. Kulingana na sheria ya dini ya Kiislamu, mwanamke anapaswa kuolewa kwanza kabla ya kuishi na mume ndani ya nyumba moja, hali inayosababisha wanawake wengi Lamu kuzisaka ndoa hata za siri ili mradi stara ipatikane, wakati mwingine hata kumchukua mume wa mwanamke mwenziwe. Na pindi ndoa ya pili inapofungwa na kujulikana, hugeuka kuwa shubiri kwa mke wa kwanza, na hatimaye mwanamume huchoshwa na migogoro za wake zake, na hatimaye jina talaka huzaliwa.
Sisi wanawake pia tumesababisha hizi ndoa za siri, ambapo mwisho wake yasababisha sisi kuachwa. Kivipi wanawake tusababisha hizi ndoa za siri? Wanawake sisi Walamu twajifeel tuko desperate, hatuna jibake, tuona hatuna mume wa kutuoa. Watoto wetu wamejiingiza na issue za drugs, waume hakuna. Sasa wafikiria afadhali mimi niolewe na mume wa siri ili nipate kuishi maisha yangu yapate kuendelea, at least mwanamume atanipatia hata kama ni 200 kwa siku.
Talaka nyingi zimewaletea watoto mateso na kusalia kuwa kama mayatima kwa kukosa malezi bora na huduma za kimsingi pamoja na elimu. Fatma Mohamed mwenye umri wa miaka 30 anaeleza kwa masikitiko yaliyomsibu baada ya kupewa talaka na waume watatu, huku akisalia kulea wanawe kwa kipato chake kidogo cha kuuza labania.
Ilibidi sasa mimi nikaombe msaada kwa familia yangu, wanisaidie chakula cha watoto ama rasilimali nifanye biashara yangu na watoto wangu wapate kujilia, ama la sivyo nipate nauli ya watoto niwapeleke zao kwa baba yao. Nyanyangu akanisaidia advice moja tu, akaniambia mimi ndovu alemewi na pembe zake, shika watoto wako.
Sheria ya dini ya Kiislamu imewaruhusu wanaume kuoa wanawake zaidi ya watatu. Hivyo basi nasaha imetolewa kwa wanawake kuwa wastahimilivu wanapoolewa, ili mradi mwanamume anamtekelezea majukumu yake.
Mume ni ule ule mmoja aliokuoa, mapenzi yako yote, imani yako yote kwa yule. Lakini mwanamume amepewa nafasi mara 4 na ni sharia, tukubali.
Katibu wa Baraza la Maimamu Kaunti ya Lamu, Sheikh Mohamed Abdul Kadir, ametoa wito kwa wanaume wanapotaka kuoa mke wa pili kutofanya siri na badala yake kumwelezea mke wa kwanza ili kupunguza visa vya talaka.
Mimi ningetoa wito kwamba wewe ukitaka kuoa pia muhimu mwambie mke wako ulionaye kwamba mimi nina nia kuoa na nitamuoa fulani, sasa wewe uamue ubakie ama uende.
Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Hii ni K. Islamic TV News ukiletewa kwenyu nami Hussein YYA.